Hii ni MTV1 Online. Leo tunakutembelea mnamo Kibumba wilayani Nyiragongo, Kivu Kaskazini, ambako kwa sasa kuendeshwa kazi ya ukarabataji wa barabara, kazi ambazo zatekelezwa na serikali ya Kivu Kaskazini upande wa M23 katika ushirika wa ICCN, ikiwa ni walinda mbuga la Virunga. Eneo hili ni eneo ambalo kwa muda mrefu ilikuwa shida kuwa kutokana na maji ya mvua inayotoka katika taifa la Rwanda kwenye milima na kuingia DRC. Gavana wa Kivu Kaskazini Erasto Musanga naye kiongozi wa wilaya Nyiragongo Kabasha walifanya ukaguzi wa barabara hii.
Tutengenezee na hapa na ututengenezee ile ya Bunagana.
Hapa gavana akiingia katika mifereji kutazama na kuhakikisha kazi hizi zinafanyika vizuri na kuzungumza na mainjinia wa miradi hii.
Juu Bunagana ni kupitisha tu mashine juu, haiko kutengeneza vitu vya mrefu, ni kupitisha tu mashine kumajiwe. Juu hivi majiwe batu wanatia tu mchanga hapa Rugari, ukiangalia hapa mbele Rugari ni vimajiwe tu vyenye biko wazi. Ile vimajiwe kupapitisha tu mashine anamwanga kwa kamio za mchanga, solution inaweza kuwa inapatikana. Ndio kenye batu wanapaswa fanya hapa Rugari. Juu mlishatengeneza hizi mifereji za maji, chenye kinabakia ni kupitisha mashine batu kisha banamwanga kwa mchanga, basi barabara inaenda, mtu anakuwa anaenda mpaka Rutshuru bila shida.
Baada ya ukaguzi, gavana ametembelea hata hivyo bomba la maji, bomba ambalo litasaidia maji katika eneo la Kibumba kaskazini mwa mji wa Goma. Kibumba ikiwa eneo ambalo halina maji tangu miaka kadhaa.
Watu kulalamika kila siku maji maji ya Kibumba itakuwa inaisha. Hii shimo ni ya Kabambi. Naona mlisharudia kwenu, mko na lima, mko kwenu, mko bien.
Sasa wanasema si hawatafika kule, umwite umwambie ginzi
Grande fille. Unasomaka? Hausomake juu ya nini? Uko na miaka ngapi?
ku territoire babwira abaturage ko tutakihageze, turava kunuza ku hopitali turi.
Uko na miaka ngapi? Eh? Uko na duze? Ase mtoto administrateur uko na duza. Uko na miaka ngapi? Wewe miaka yako. Uko na miaka ngapi?
Wowe ufite imyaka ingahe?
Watoto wenye hawajui miaka yao.
Imyaka ingahe wowe? Ufite nefu.
Eh?
Uri afite nefu.
Ule mwenye anasema nefu ule ya byakoshoka, lakini naye
Na wowe ufite ingahe?
hapana, sisi ni za mingi.
Uri mu wa kangahe? Uriga se?
Umva sha, nukuri uzaba iki? Uzaba umwarimu, uzaba umuganga, uzaba umusirikare, uzaba iki?
Nurangiza kwiga uzakora iki?
Nurangiza amashuri uteganya kuzaba iki? Ukamaliza amasomo.
Na baadaye kutembelea hospitali ambazo zina wanawake na watoto, hospitali ambazo zahitaji msaada baada ya kufanya muda mrefu katika kambi mbalimbali pembezoni mwa mji wa Goma na Nyiragongo. Wote kwa sasa wakiwa wamerudi nyumbani.
Gouverneur wetu Bahati Musanga Erasto.
Eh?
Na mwenye anapenda anamuita mtoto wake hata Bahati, haiko vile?
Unajua administrateur
Au Amani. Wala mpigie basi makofi.
ni mzuri, si ni voisin.
Nashukuru.
Asante.
Ndio.
Waganga wako na wachunga mzuri.
Ndio, wanatushughulikia bien.
Ni mzuri.
Hali yenye tuko ndani tu.
Okay. Tutafanya nguvu tuendelee tuone kama na wengine na maassistance na wengine bakwiye bazali.
Ndio. Amina. Ndio, merci papa gouverneur.
Magonjwa ya mingi ni magonjwa yenye iko kazi hapa sana, ni magonjwa gani?
Kuko makaza ya malnutrition zinafikaka, kuko bamama benye banafia zala benye banafikaka hapa, na kuko quelques cas za traumatisme inaweza kuwa ya maaccident au mwenye balilumiza anaweza kuwa juste hata hapa hivi usiku tulipokea wawili, mmoja alianguka iko mule na mwingine naye balipiga naye iko mule. Na maternité tuko na benye balizala na macésarienne na benye balizala mzuri.
Hapa benye wanaweza kuwa walizala ni wangapi?
Benye balizala au total benye tuko nabo mu service biko dans les 12. 12, oui.
Okay. Sawa, asante.
Ndi.
Maoni je administrateur ajikaze, maoni je ziko zinapita hapa ziangalie kama zinaweza saidia nini.
Na shida ziko zenye zinaweza kusaidia. Même na éclairage hapa iko shida. Même na busiku leo tulikuwa na opérer nani panneau ikazimika. Juu tunatumika na panneau, hatuna courant. Sasa capacité iko chini.
Iko chini.
Inafikia wakati yenye nazimika.
Anakutana na maoni je kila siku.
Wote kwa sasa wakiwa wamerudi nyumbani. Erasto Msanga hata hivyo amekutana na wanawake, vijana, wazee ambao amewaomba kuachana na swala la FDLR ambao ni wapiganaji kutoka Rwanda wakiwa DRC tangu zamani katika mbuga la Virunga karibu na mpaka wa Rwanda na DRC.
Population ya Kibumba, kitu kenye tunaweza baambia ni maneno mbili tu peke yake. Ya kwanza, hivi vyote kuona bako natengeneza barabara ni juu ya amani. Hii barabara yenye muko naona bako natengeneza, tunatoka na kuhopitali hapa nyuma ya Kibumba, kuko ba mama benye balizala. Hivi vyote tuko na bifikia juu ya amani. Hata la mahoro ntabwo twabigeraho. Ibi bintu biri kugerwaho kubera amahoro. Turukumvikana. Hano hantu Ikibumba habaye dikota, bese dikota gutura kw'interahamwe. FDLR ziliishi hapa siku za mingi, FDLR zilikuwa hapa karibu siku zote, FDLR zilikuwa mwa hii park. Population ya Kibumba iliishi kwa shida. Population ya Kibumba muliishi na FDLR na hamukuzileta. Tuko nasikilizana? Si muliishi nazo? Ntabwo bwari ubushake bwanyu. Zaje hano ntabwo ari iwabo, kwabo ni hapa karibu. Mu Rwanda ni hafi, ni birometero 3 gusa. Ariko zanze kuja iwabo ziza kwica bene wacu. Zasize zikoze amahano iwabo, zasize zisha abantu iwabo, zibaziza uko Imana yabaremye. Ibyo zakoze mu Rwanda ziza no kubikora hano. Twe ntabwo twabyemera. Hatuwezi bikubali. Hatuwezi kubali jinsi FDLR zilitoka kwabo na zinaua watu, zikuye na hapa kuua watu, njo benye tuko napiganisha. Lakini uongozi mubaya, pouvoir yenye tuko napiganisha iliishi nabo, yarabazanyira bacumbikira. Ibana nabo ibaha indaro, ibaha indaro, ibaha inzu zo kubamo. Baraza babana n'abasirikare ba FARDC n'abandi bamwe baba FARDC. Leo hii FDLR bamoya bako mwa arme ya Congo, bako mu FARDC FDLR. Hawezi achanisha FDLR ngo batandukanye, utandukanye Interahamwe na FARDC. Buno baravanze ni umuntu umwe. Vile vyote ni utawala mubaya. Sasa population ya Kibumba, jo tufike kwa amani, haiko amani ya kulogota. Kugira tugere kuri amahoro hari amaraso ameneka. Kugira tugere kuri amahoro hari ubwitange buhari bukomeye cyane. Babiana ba Kibumba, jo tutengeneze tukuwe na development hapa kwetu. Aba babiana muze mwitabire, muze mu gisirikare, mukuye mu arme yetu, arme ya mzuri, arme yenye haina ubaguzi wa ukabila. Mukuje tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi yenye iko na mabadiliko. Nchi yetu iliteseka sana, nchi yetu ilipita mu vitu vya mingi sana, uongozi mubaya, ubuyobozi bubi cyane bwatesheje abaturage, ubuyobozi bushira ivangura ry'amoko imbere.
Na kuomba hata hivyo wakazi wote wa wilaya la Nyiragongo, Rutshuru na Kongo nzima Kupiganisha ubaguzi wa ukabila na kujenga umoja, kwani ubaguzi wa ukabila umekuwa shida kubwa kwa DRC na kukwamisha maendeleo.
Mwa baturage mwa b'Ikibumba, hari umuntu uje uvuka y'umwana ari uruhinja ko tuvuye ku bitaro gusura abana, hari umwana uzi ko ari ubwoko, azi ubwoko bwe? Namara kuvuka ageze kuri primaire siho bazamubwira ubwoko bwe? None iyo urwanije umuntu katari uba warahisemo kuvuka ubwoko ubwo ari bwo bwose, iyo umurwanije ntuba urwanya Imana. Ukipiganisha mtu, mtoto akizaliwa haiwake kama atazaliwa na ni kabila fulani. Ukimupiganisha mtu akisha komala, unamupiganisha juu ya kabila yake, uko unapiganisha Mwenyezi Mungu. Huko unapiganisha mtu, huko unapiganisha Mungu. Mtu akifanya kosa, kosa iadhibiwe sawa mwanadamu mwenye alifanya kosa. Lakini mtu akifanya kosa, batu basimuangalie juu ya kabila yake, juu kabila yake, communauté yake iko njo yenye ni mutumana. Communauté yake iko njo yenye ni mutumana kufanya mabaya. Aliifanya mabaya sawa mtu, sawa individu, lakini hakufanya ile mabaya juu ya kabila yake. Tunasikilizana? Baravuga ngo umwana bumwe aba mubi agatukisha bose, ariko ntabwo uwo mugani ari wo. Uwo mugani ntabwo ari wo, ni mubi. Niba umuntu akoze icyaha azagihanirwe nk'uwagikoze, ariko ntazagihanirwe kubera ubwoko bwe. Tukumvikana abaturage b'Ikibumba? Tunasikilizana? Mtu akifanya kosa aadhibiwe sawa mtu mwenye alifanya makosa, tumubebe kumunzenze, lakini asikuwe sa mtu alifanya kosa juu ya kabila yake. Tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila hauna maana. Mwabana mwe, dore abana batoya. Ye mwa, ngwino hano. Ubwoko bwawe uri ubwoko bwawe. Kabila yako ni kabila gani? Si unaona sawa huyu mtoto wa vitu ya ukabila, lakini akikomana mbele wala akifanya kosa watasema se ni kabila juu ya baba yake. Hivi vitu tuvipiganishe. Batu ya Kibumba tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Batu yote Bakongomani en general tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Batoto ya teritwari ya Nyiragongo tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Na tunashukuru Nyiragongo, leo hii Nyiragongo iko na contribue, ni teritwari inakuwa ya tatu kucontribue kuleta babiana. Ya kwanza ni Masisi, ya pili ni vile ya Goma, ya tatu ni Nyiragongo. Mjipatie mikono. Muko na contribue kuleta babiana, lakini tunabaomba aba babiana benye bako humu, babiana benye banaeneza plus de 18, mukuye mwende mujeshi. Tujenge jeshi ya mzuri, tulete amani. Izi ngegera z'interahamwe zije ziza hano ntizizahaguruka ukundi. Aba babandi benye balikimbia mu parke tulisha batosha mu parke, lakini kama hatutie nguvu batarudiaka. Sasa zile nguvu ni zetu sie wote, tutie nguvu pamoja, hizi FDLR tuzipiganishe, zenye zinabakia ziende kwabo. Na FDLR wenye wanaongeaka nabo babaambie Kibumba haiko kwabo, Kibumba ni Mkongo, kwabo ni Rwanda, baende Rwanda. Benye balifanyaka mabaya bahukumiwe, benye habakufanyaka mabaya baje mu miryango yabo, lakini baache tesa population yetu. FDLR muzipatie message, muziambie hatutakubali vyenye balishafanya Kibumba vinatosha, vyenye balishafanya mu teritwari ya Nyiragongo vinatosha. Kuanzia leo hatutavikubali tena. Kwenye bako bakamate njia baende kwabo, lakini juba rudi yake ikara Kibumba basahau, babyibagirwa nkuko batazasubira konka amabere ya ba mama wabo, bibagirwe kuzongera kwicara Ikibumba. Mubahe message mubyire FDLR ko bibagirwe ko bitazongera kubaho, bongere babe Ikibumba. Turukumvikana? Baturage b'Ikibumba turi kubasaba ubumwe. Hano Ikibumba hari ikibaya hano hepfo, hari abakiyitirira ngo ni aborozi, hari n'abakiyitirira ngo ni abahinzi. Kiriya kibaya ni icya leta, ntari icy'umuntu. Kiriya kibaya ntabwo ari icy'aborozi, nta nubwo ari icy'abahinzi, ni icyacu twe leta. Turukumvikana? Kibaya ya Kibumba, hii kibaya ya Kibumba yenye mnasikiaka ni ya leta. Batu benye bako nachunga ngombe Niba umuntu aguze inka ashaka aho kuziragira, ntakaje atekereza ko azaziragira ari uko kiriya kibaya gihari. Uzashyira inka mu kibaya, twe nka leta tuzamwishyuza, aje yishyura leta, aje yishyura leta, ariko ikibaya ntabwo ari iki. Niba uguze inka, ugure n'umurima wo kuzororeramo. N'umuhinzi niba ashaka guhinga, ashaka aho kuja gukodesha, lakini kiriya kibaya ni icya leta, ntihakagire umuntu n'umwe ukiyitirira. Turasikilizana? Ntihakagire umuntu n'umwe uziyitirira ikibaya. Uzakiyitirira ni icyacu leta, uzakijamo tutamuhaye uburenganzira, twe nka leta tuzamuhana. Kandi nta muntu uri hejuru y'amategeko. Leo hii tuko napiganisha vibaya, tulikutana, tuko napiganisha uongozi mubaya, kuko uongozi mubaya, tuko napiganisha ubaguzi wa ukabila. Sasa hakuna mtu mwenye tutakubalia hata mumoya alete vitu ya ubaguzi wa ukabila tumuitikie. Kama watu bako naenda lima, wala kama watu bako naenda chunga ng'ombe, bazichunge sawa ba individual, lakini bisiende ku attribution ya communauté fulani. Abantu barwanya ivangura ry'amoko. Muri kunyumva? Umuntu uzazana ivangura ry'amoko ntituzamwemerera na rimwe, ntabwo tuzamuha n'iminota ibiri n'imwe, tuzamufata tumutware ku munzenze. Mtu mwenye ataleta ubaguzi wa ukabila hana kiti ya kuikala mu territoire ya Nyiragongo. Mtu mwenye ataleta ubaguzi wa ukabila fasi kwenye napashwa enda ishi ni mu prison Munzenze, tulishaifungula. Uzazana ivangura ry'amoko wese tuzamutwara ku Munzenze. Turukumvikana? Abaturage bose mu bumwe, population muishi kwa amani, muishi kwa umoja, muishi kwa upendo. Sinye wote wenye muko hapa muko Wakristu, si muko Wakristu? Kama mtu anaenda mukanisa anaenda omba Mungu, na wala kama mtu ni mizirima anaenda kumoske. Sasa unafika mumoske kuna kwa vitu ya ukabila. Sie wote tukue saginsi tunaingiaka mukanisa, batu bapiganishe ubaguzi wa ukabila. Sie wote tutie nguvu pamoja, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Mwambie ba pasteur, mwambie ba shehe, mwambie ba préfet na walimu, batu yote tutie nguvu pamoja, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Slogan yetu sie wote tukue mumoja, kabila yetu ikuwe Kongo, kabila yetu ikuwe province ya Nord Kivu, njo ikuwe kabila yetu, kabila yetu ikuwe province ya Nord Kivu. Kama wanakuuliza uko kabila gani, niko Mkongomani, ili natosha. Kabila yako ikuwe Mkongomani. Tunasikilizana? Kabila ya mutu ikuwe Mkongomani. Batoto ya Nyiragongo, batoto ya Kibumba, tunabaomba aba babiana, mwa basore mwe muze twubake igisirikare cyiza. Turukumvikana? Babiana, munasikia? Muko tayari? Muko tayari? Benye bako tayari ni wangapi? Benye bako tayari kukuya mwarume ni wangapi? Aha. Babiana benye bako tayari ni wangapi? Babiana benye bako tayari kukuya mwarume ni wangapi? Mukuye. Abasore. Abasore bashaka kuza mu gisirikare muze muje mu gisirikare cyiza. Babiana benye bako tayari bako wapi? Babiana ya Kibumba. Benye bako tayari batajiandikisha kwa chef de groupement, chef de groupement iko hapa. Hakuna shida. Benye bako tayari mtajiandikisha kwa chef de groupement. Hamuone kama wengine walishakuya. Babiana ya Kibumba mukuye.
Ni hayo kwa siku ya leo. Endelea kufuata kote ulipo kwa MTV Online na Radio Online.
Tunafurahi sana. Ni maendeleo yetu. Inaonekana kili kwa kwake ni baba ya mesa, hii barabara iko bien sana. Tunatembea kama kawaida. Tunafurahi sana juu na bako natufanyizia vyo peke tulishafurahi.
Tunamfurahia sana juu kazi maendeleo iko bien sana, kulala tuka sécurité iko bien sana.
Hii barabara itadumu sana juu bako naitengeneza na expérience ya nguvu sana. Tutengenezea barabara, tutafurahi sana. Vraiment chama ya M23 inatumika kazi sawa.
Ina maana sana juu inakutanisha Bunagana, Ishasha mpaka Beni na Kisangani, lakini hii barabara inaleta huzuni sana kuona barabara government ilikuwa hapa hakuna kitu ya kutengeneza hata kimoja, lakini tunashukuru chama ya M23 NC M23 kuona leo hii inakumbuka inatengeneza barabara.